Namalizia mhadhara wangu kumuuliza Ayubu maswali. Nimeandaa maswali 10 kwa ajili yake ili ajadiliane na mimi, aendelee na mjadala huu. Inatakiwa nijibu maswali haya. Usipoyajibu wewe Ayubu, usirudie kujadiliana na mimi. Haya maswali nitakayokuuliza, nitakuuliza kwa mujibu yale niliyozungumza yote, nitakukusanyia kwa maswali 10. Alafu haya maswali ukija kupanda usikurupuke. Nakwambia kabisa kama ulivyoniambia mimi. Usikurupuke kama ulivyokurupuka mara ya kwanza. Ukaja kukimbilia kunijibu wakati hujasikiliza wala hujasoma akwali za wanachuoni, hujathibitisha, usikurupuke. Jibu maswali haya. Ukiyajibu insha Allah mimi nitaenda na wewe jino kwa jino ila ayasha Allah subhanahu wa ta'ala ma dumtu hayya wa as'alu Allah al-afiyata wassalam. Mpaka utanyooka bwana Ayubu. Wewe ulisema mimi nimeingia msitu wenye vibwengo. Sasa mimi nakwambia nimekuja na moto wa kuvichoma hivyo vibwengo na huo msitu wako. Lakini mimi nikakwambia wewe umetikisa meza yenye vinywaji vya gharama. Maadamu ushavimwaga utavilipa. Na kuvilipa kwake ni kujibu haya maswali haya. Uyajibu kwa mujibu wa kauli tulizozitaja na nyinginezo ambazo ziko za wanachuoni. Swali la kwanza bwana Ayub, baada ya kuletewa hizi hoja zenye nguvu zinazovunja mashiko yako ya batili, bado unashaka kuwa Allah yuko juu ya arshi kwa dhati yake? Na je, una hoja za kutetea msimamo wako huo wa batil? Swali la kwanza hilo. Nalirudia tena. Je, baada ya kuletewa hizi hoja zenye nguvu wewe bwana Ayub zinazovunja mashiko yako ya batili, bado unashaka kuwa Allah yuko juu ya arshi au Allah yuko juu ya viumbe wake? Na je, una hoja za kutetea msimamo wako wa batil? Swali la kwanza hilo. Namuuliza Ayub, akija kupanda, ukija kwenda hapo kwenye msikiti wako kujirekodi, kwa sababu pia tunataka rekodi zako, kwa sababu tusipopata rekodi sisi hatutokujibu, sababu hatuna muda wa kusikiliza barabarani. Tunakuwa tunaingia darasani, tunatoka. Kwa hiyo unasikiliza neno moja moja, ndio maana tunakunukuu pia kwa vibaya. Sasa hatutaki kunukuu kwa vibaya. Alhamdulillah nimepata ashirika zako hapa, nimekusikiliza kwa makini. Sasa na mimi nataka urekodi tena, warekodie Waislamu wale uliowapelekea vurugu kwenye hilo grupu lako hilo na kwenye YouTube yako huko. Uwapelekee tena Waislamu, jamani huko nimenangwa, wakakusaidia. Na kusanya watu wote wenye msimamo wako wakusaidie maswali haya. Na wallahi hawatoyajibu mpaka kinasimama kiyama au ila yaritha Allahu al-ardha man alaiha. Swali la pili, je, pakisemwa fauqa ibadihi panakusudiwa kabla ya mbingu kama ulivyodai? Yani pakisemwa Allah aliposema wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi, je, panakusudiwa ni kwamba fauqa ibadihi maana yake Allah yuko kabla ya mbingu ya dunia hii kama ulivyodai wewe? Ni jibu. Na hapa nafikiri utakuwa ushajifunza kwenye muhadhara, ushasikiliza huo muhadhara nilivyokujibu, utajibu kwa mujibu wa vile tulivyokueleza. Kama utashindwa utasema, tutakusaidia, tutakariri tena maneno haya. Sasa wewe ulivyodai hivyo kwamba fauka maana yake ni juu kabla ya mbingu, je, ni kweli hivyo? Swali la pili. Swali la tatu, je, herufi ya fi, haya ni maswali yako binafsi sasa, sio kapelekea mashekhe, kiwapelekea wakakusaidia huko, je ujibu. Je, herufi ya fi inafidisha dharfia peke yake kama ulivyodai? Pakisema fi ni kwa ajili ya dharfia peke yake kama ulivyodai bwana Ayubu, au ina maana nyingine zisizokuwa hiyo? Jibu swali hili bwana Ayubu, usikimbie kwa sababu ushayasema. Swali la nne, je, ulipodai kuwa tuna itikadi ya kuwa Allah, sikiliza alivyokuwa na hana adabu huyu bwana katika maneno yake aliyosema, mimi nitayasema kwa maslahi, lakini wallahi napata mpaka kigezi cha kuyasema, lakini yeye hana haya, anaropoka tu. Anasema hivi, yeye alisema hivi nilipomwombea Allah muongoze katika khutba hii, akasema Allah niepushe kwenda kwa watu hawa wenye itikadi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala ana, kwa sababu tunadai kwamba Allah amekaa juu ya arshi, kama imetegemea arshi. Kwa hiyo Allah subhanahu wa ta'ala ana kile kinacholazimu kukaa juu ya arshi. Nafikiri mshanielewa. Sasa mimi nitamtamkia kwa sababu kama alivyotamka, na Allah subhanahu wa ta'ala ametukuka na lile ambalo limelisema huyu kijana, kutukuka kulikokuwa kukubwa. Uliposema bwana Ayub kuwa tuna itikadi ya kuwa Allah subhanahu wa ta'ala, mimi naona kigezo cha kulitamka hili neno. Aliposema je, ulipodai kuwa tuna itikadi ya kuwa Allah ana matako, asema hivyo subhanahu wa ta'ala amma yaqulu hadha adh-dhalim uluwan kabira, una ushahidi juu ya madai yako au umejiropokea tu? Atupe ushahidi wa kwamba sisi tunaitakidi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kwanza Atupe ithbati kwamba sisi Ahlus-Sunna tunadai kwamba Allah amekaa juu ya arshi, alafu atupe lazimu yake kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala na kile kinacholazimu kukaa juu ya arshi. Hana adabu huyu kijana. Swali la tano, alijibu hili swali pia. Swali la tano, je, unaposema Allah yupo pale alipokuwa kabla ya kuumba viumbe vyake, una dalili yoyote au umeamua kufuata maneno ya watu wa batili mfano wako? Kwa sababu katika maneno anasema kwamba Allah yupo pale ambapo alipokuwa kabla ya kuumba. Sawa? Tujalie hivyo. Tujalie ni hivyo, sio? Sasa je, tupe ushahidi wa salafu salih katika hilo. Naam. Jambo lingine, lakini analisema hili kwa ajili ya kupinga kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala hana jiha, lakini haelewi jiha ni nini. Jana kusudia jihatu sita, nitamuuliza swali lingine. Kadhalika unaposema Allah yupo bila mahali wala upande wala hazimpitie zama, yani Allahu mawjudun bila makanin wala jihatin wala yajri alayhi zaman. Je, hiyo ni aya? Swali la sita hili. Je, hiyo ni aya au hadithi au kauli ya salaf? Salafi gani aliyetamka kauli hii, au umewafuata watu wa batil katika hilo? Tunamuuliza hiyo ni aya au hadithi au kauli ya salafi nani? Akasema Allahu mawjudun bila makani wala jihatin wala yajri alayhi zamanun. Naam. Swali la saba, unaposema Allah hashuki katika mbingu ya dunia kama alivyothibitisha hilo Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu unajalia kwamba tukikubali hilo itakuwa thuluthul lail ziko sehemu nyingi, mutaaddida, thuluthul lail ziko sehemu nyingi, kuna thuluthul lail hii. Kwa hiyo kama vile Allah atakuwa anazunguka huku azunguka kule. Ulipodai madai hayo kwamba ziko sehemu tofauti tofauti, je, sifa za Allah subhanahu wa ta'ala unataka kuzifananisha na sifa za viumbe? Kwamba kushuka kwa Allah ni kama kushuka kwa viumbe? Umenielewa hili swali? Inawezekana yeye hajaelewa, lakini atalielewa tu. Kwamba anaposema kwamba Allah hashuki yeye kwa dhati yake kwenye mbingu ya dunia thuluthul laili al-akhir, kwa sababu tukijalia hivyo thuluthi za usiku ni nyingi. Ibn Rajab ashamjibu huko. Kwa hiyo haiwezekani hiyo Allah kashuka yeye, itakuwaje sasa? Halafu anaiacha arshi. Yeye Allah akishuka anaiacha arshi, ananiuliza swali hilo eti. Sitamwambia Allah yuko juu ya arshi na nuzuli yake taliqu bijalalihi. Tushamaliza. Sasa yeye anasema hivi. Sasa tumuuliza, je, unajalia sifa za Allah ni kama sifa za viumbe, kwamba akishuka Allah ni kama kushuka kwa kiumbe, kwamba akishuka juu ya gorofa mwanadamu akawa chini huko juu hayupo, alafu atakuwa chini, na maana haiwezekani akawa sehemu nyingine. Tulimpa mifano mingi sana hapa katika mambo ya Allah. Wakati mmoja huo huo anaruzuku waja, wakati huo huo anawaitikia maombi waja, wakati huo huo anaandika mambo ya waja, yani anakadiria mambo ya waja, wakati huo huo anafanya hiki, sawa, wakati huo mmoja, wakati huo anajua hiki Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa yeye ametaka kumfananisha Allah na nini? Na viumbe, na hapo ndipo walipofeli hawa wanaotumia rai zao za akili, wakamfananisha Allah na kiumbe, wakapinga sifa zake zinazohusiana na dhati ya Allah subhanahu wa ta'ala. Swali la 8, uliposema Bwana Ayub usiletee kauli za Albani na Uthaymeen, ulikuwa hujui kuwa hili jambo washalithibitisha kabla ya wao kwa kuruni nyingi salafu salih, au ndio umesikia leo kwenye muhadhara huu? Swali la msingi sana hii, sababu alisema msiletee Albani kama mlisikia wala Uthaymeen. Je, uliposema hivi ulikuwa hujui Bwana Ayub kwamba salafu salih kwa kuruni nyingi, miaka 179, mwaka 150 kabla ya hapo washathibitisha zamani sana, ulikuwa huyajui haya au ulikurupuka tu kunijibu? Swali la 9, je, Ayub mpaka sasa baada ya kuthibitishiwa kuwa salaf msimamo wao ni kuthibitisha kuwa Allah yuko juu tena kwa dhati yake, wewe una msimamo gani katika jambo hili? Tunafahamiana? Baada ya kuthibitishiwa kwamba salafu salih msimamo wao ni kwamba Allah ala al-arshi istawa, Allah yuko juu ya arshi tena kwa dhati yake, wewe msimamo wako mpaka sasa ni upi? Afu uje utuambie bana, mimi msimamo wangu ni ule ule. Basi shauri yako, kwa sababu sisi tunakwambia wewe sio kwamba tunadhani kwamba utabadilika kwa haraka. Tunataraji huenda Allah akakujalia Ukabadilika, kwa sababu alhidayatu biyadillahi subhanahu wa ta'ala yahdi man yasha. Lakini sisi tunapozungumza na wewe tunawauliza na mfano wako wote wenye itikadi mbovu kama yako. Kwa hiyo usipopata faida wewe, watapata faida wengine biidhnillah, hata kama ni baada ya vizazi vijavyo. Wewe shauri yako na upotevu wako utapoamua upotevu. Swali la 10 na swali la mwisho kwa Bwana Ayub. Uliposema Allahu mawjudun, narudia swali lakini si swali ile, isipokuwa narudia kipengele. Allahu mawjudun bila makani wala jihatin wala yajri alayhi zaman. Ulikusudia nini hapo? Hem, tufafanulie Bwana Ayub. Je, ulikusudia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala hana jiha, kwa maana kulia, hana Allah subhanahu wa ta'ala upande wa kulia wala wa kushoto wala mbele wala nyuma wala chini wala juu, ambavyo ni viumbe? Nafahamu ili swali yeye atalielewa. Inawezekana watu wakanisikiza wasinielewe, lakini yeye atalielewa anachokusudia. Je, ulipokusema bila jihati unakusudia kwamba Allah hana upande kwa maana ya hizi aljihatu sit ambazo ni viumbe? Sababu hayo wanachuoni wameelezea kwamba Allah hayu, ndio maana ukisema hana jiha, je, unakusudia jihatu sit? Ukikusudia hivyo tutakwambia umepatia, lakini maneno yako yanakusudia batil ukisema hivyo. Lakini tutakwambia Allah subhanahu wa ta'ala yuko katika jihatul ulu, sawa? Yuko katika jihatul ulu ambayo ghairu makhluqa, ambayo sio kiumbe, kwa sababu sifa za Allah zote sio kiumbe. Sasa wewe unakusudia nini hapa? Hem, tufafanulie. Naomba utufafanulie katika hilo Bwana Ayub, kama ulivyokuja kwa kasi yote katika kutushambulia sisi. Naam. Tambihi nampa, akishindwa kujibu maswali haya Bwana Ayub kwa hoja za msingi za kuthibitisha madai yake, kuanzia leo akome kuwatuhumu Ahlus Sunnah wal Jamaa as-Salafiyun juu ya msimamo huu na juu ya kuthibitisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kama zinavyolingana na utukufu wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akome, asizungumze tena. Tunafahamu akishindwa kujibu maswali haya ambayo nimemuuliza, asikize kwa makini, anijibu kiilmu. Imma an tantiqa biilmin wa imma an taskuta bihilmi. Na ukishindwa wewe, sio lazima uje uniambie bana mimi nimefeli, nimeshindwa. Haya maswali unaniuliza si yakanikufurisha. Maana ukiyajibu kwa vile unavyotaka wewe utakufuru Bwana Ayubu. Nakwambia kabisa. Ukiyajibu vile unavyotaka wewe kwa hawa nafsi, kwa sababu wataka ushindani, wallahi utakufuru wewe. Inatakiwa uyajibu kiilmu. Na kushindwa wenyewe wasema hata mwanamume pia ashindwa. Usiona sasa nitashindwa, Wahabi huyu amenishinda itakuwaje? Ndio haki ilivyo, kwamba wewe ukishindwa sema mimi nimeshindwa hapa, au nyamaza kimya uendelee na mambo mengine ya kusomesha Khulasatu Nuri al-Yaqin na mengine katika madhehebu yenu, madhehebu ya Shafi'ia. Lakini usiwaaminishe watu kwamba masalafi wa hovyo hovyo hawa kwanza ni makafiri, kwanza ni kadha, kwanza wanafiki na majina mabaya mabaya. Wewe utakuja kuangamia na utaharibikiwa katika mustakbali wako. Kwa hiyo ayajibu kwa mujibu wa misingi, na biidhnillah nitamng'ang'ania. Mimi nampa miezi mitatu kuyajibu haya maswali Bwana Ayub, miezi mitatu nakupa uyajibu maswali haya, na wala sikupi wiki ijayo wala Jumamosi ukaamka na maiki ukaanza alhamdulillah wa kafa wassalatu wassalamu ala rasulil mustafa, afu eti leo unaanza kunijibu, utakuwa huna akili wewe. Kaa chini utafakari kwanza haya mambo uliyoelezea ni ya mimi naamini yeye aliyesikiliza amejua kwamba hapa kuna ilmu katika mambo haya, yani haya ni mambo ya kielimu, wala si mambo ya kurupuka. Kwa hiyo ukianza kesho watu wote mpaka wale wa mateja wale watakuona da Ayubu hana akili, kama ukikurupuka kujibu. Kwa hiyo jibu kwa ilmu na ukome kuwasema masalaf salafiyun, koma kuwasema pasi na hoja na dalili za na mashiko ya msingi, na insha Allah huyu atajibiwa kila nukta. Nukta nyingine biidhnillah, huyu bana sisi tutadili naye, atakuja kujibiwa katika nukta ya kwamba sisi tunamgawa Allah utatu. Sio mada yangu, lakini atakuja kujibiwa hapa hapa biidhnillah, nukta baada ya nukta, ili ajikute ajione kwamba yeye ni mtupu, hana ilmu wala hana misingi ya hiyo elimu. Na kariri tena, Bwana Ayubu, huna misingi ya kiilmu. Kwa hiyo rudi ukasome, na kuwasingizia mashekhe wako kwamba kwa hiyo mashehe wangu hawana misingi ya elimu, hawajanifundisha misingi ya elimu. Kwani mashehe wangapi wanafundisha wanafunzi alafu wanafunzi kutoka vilaza mara ngapi? Wewe sio ukatuletea mashehe wako kwamba mashehe wangu kwa hiyo watakuwa na wao hawana elimu. Si hatujasema mashehe wako, tukusema wewe uliyekurupuka. Kwani mashehe wako tumewasikia? Mpaka tuwasikie na wao kwamba je, wamezungumzia kwa misingi ya ilmu. Sasa Bwana Ayubu, inatakiwa ujirekebishe, mwenendo wako si wa sawa.
Kwanza watu wenyewe hawakukubali, wanakukataa. Yuko na wazee wake si watatu hapo, mara wawili, mara mmoja, mara yuko peke yake. Sawa, maki katika peke yake pale kujiuliza maswali na kujijibu, asema mnafiki. Mimi mnafiki namsingizia. Ajijibu yule, ajiuliza ajijibu. Sasa na wazee wake, mzee mmoja anamwambia msamee atalia huyo. Mzee wake mmoja anamwambia msamee atalia huyo, amshakiza. Analia tu. Alipokuwa kadhabun ashir, akasema nasikia pia na habari mimi kwamba akiingia kwenye familia, ima familia zake au kwa watu wake, anaingia hana raha. Eti alivyokuwa akinisema. Sasa wewe kwa mujibu nilivyokusema utatafuta pa kujificha. Wallahi nakwambia. Yani hivi nilivyokueleza haya maneno haya, kwa kila mtu ambaye anakujua Bwana Ayubu utamuonea haya, kwa sababu huna thamani tena mpaka urudi katika haki. Na hivyo ndivyo alivyosema Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah ta'ala. Hii da'wa salafia itaingia katika kila nyumba, ima iwabakishe mkiwa madhalili au mna izza. Mtabaki mkiwa madhalili mkiikataa, na mtabaki mkiwa na izza mkiikubali da'wa hii, ad-da'watu salafia. Na inaingia katika kila nyumba. Isipokuchukua wewe, itamchukua baba yako. Isipomchukua baba yako, itamchukua bibi yako, itamchukua mtoto wako, mke wako. Ala kulli hali inasomba tu, kwa sababu ndio da'wa ya haki. Alafu kujiliwaza wewe ukasema sasa mbona mambo ya wingi hayazingatiwi katika dini? Yazingatiwa. Sio kujiliwaza wewe na wazee wako watatu hao wanaokudanganya danganya, eti bwana si anasema hivi kwa hiyo amekhalifu msingi wa manabii. Kwani yule bwana Abu Sufyan, Hiraqlu Azim ar-Rum alipomuuliza ayaziduna am yanqusun, hivi wanazidi wafuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au wanapungua? Akasemaje? Na alikuwa kipindi hicho ni kafiri, akasema bal yazidun, bali wao wanazidi. Akasemaje? Na hivyo ndivyo ilivyokuwa dawa ya mitume wa Allah subhanahu wa ta'ala. Watu wake wao wanazidi, wanafurika tu, wanaongezeka tu. Sasa wewe kila siku wapungua, mara una mmoja, mara wawili, alafu wazee wenyewe maskini wawaonea tu. Hivyo vitabu unavyofundisha labda wafundisha huko, watu wenyewe wanasema wakaa vibarazani, hawakuelewi, waelewa matusi tu na kushakiza kwamba atalia huyo, msamee. Anawaelewa wazee. Allah warehemu wazee hawa na waongoze katika njia ya haki. Lakini pia asema bana, kama wanikubali alete wazee watano, mimi nitamletea 65. Wazee 65 watoe wapi bwana? Hawakukubali msimamo wako uliokuwa nao na kuropoka kwako, watu hawakubali. Watu wengine waumia kwa sababu kwenye mrengo wako, waumia chini chini, lakini watu waambia bana huyu, bana huyu, huyu bwana huyu, walalamika. Kwa hiyo bwana Ayubu, inatakiwa ukome na tabia zako hizo mbaya, lakini pia tukuombea kwa Allah subhanahu wa ta'ala akuongoze na waongoze walio mfano wako. Sisi tumemzungumza bwana huyu si kwa kumdhulumu, isipokuwa ni kwa msingi wetu min usuli ahli sunnati wal jamaa ar-radd ala al-mukhalifin min ahli al-bid'i waz-zaygh wa ahli al-fisq wal-fujur. Wote hao ni msingi madhubuti uliowekwa na sheria, lazima tuwarejeshe katika usawa. Na lau kama si msingi huu, laqala man shaa ma shaa, angesema kila anayetaka anachokitaka. Mtu akaamka asubuhi akaamua kusema maneno tu, amesema Mtume swalla sallam kadha wa kadha, angesema. Lakini msingi huu usome wewe, soma sera ya salafu salih, namna walivyokuwa wakali dhidi ya watu mfano wako wewe Ayub, alafu uone maneno yao walivyokuwa wakiwazungumza watu wa batil. Nas'alullah bimannihi wa karamihi an yaj'alana min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa nas'alullah yaj'alana yarzuqana al-ikhlasa fi a'malina wa yuthabbitana 'ala al-haqqi hatta al-mamat wa na'udhu bihi min al-hawri ba'da al-kawr. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.